Cheka tena.
Wapi? Mage, twende. Wapi? Mage, twende. Ehe, ehe.
Ongeza tena makofi kwa ajili yake. Ehe, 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 ehe. Sasa kile ulichokifanya pale kifanye hapa sasa.
Asante sana DJ. So classic, tell your friends, so classic. So classic. Kina mama mpo. Wa mama classic mpo. Sifa ya mama classic rejesho bwana. Mama. Sifa ya mama classic mikopo. Unakutana saa ngapi na wenzio? Sifa ya mama kikoba. Eh? Unajua kikoba kinakusukumia sukumia siku. Umekopa Alhamisi unarudisha wiki ijayo. Jumatatu ikifika unafikiri muda unaenda. Alhamisi hii hapa siku ya rejesho. Mwezi unaisha faster faster. Si ndio? Kina baba leo nimekuja kuwatobolea siri. Kila siku naona sisi tumeposti vitabu how to define a woman, how to nini. Siri moja tu, don't talk. Elewa anachokuambia, elewa. Akikwambia kitu sema ndio. Ndio. Alafu wamama huwa wanaweza kutengeneza kesi. Mfano, wewe nenda na mwanamke shopping kama unafikiri hajui kutengeneza kesi. Anachukua nguo 30, ananunua mbili, anajaribisha zote na anachukua comment. Baby imekaje? Hapa vizuri eh? Eh, hiyo nzuri. Hiyo itakuwa sio nzuri. Akasema hiki nne sio. Hiyo ndo nzuri sana. Hii na ile ipi nzuri? Zote nzuri. Au sijui nirudie ile uangalie tena. Anarudi tena. Hii na ipi nzuri? Sasa wewe babangu alishakoseaga kitu hata rudia. Kwa nguo ya tano akachoka. Hiyo yenyewe. Kama vile fundi amekupatia wewe. Yaani hiyo mke wangu sijui kama hapo alikuwa amepunguza nguo. Akakasirika akatoka sasa. Amevaa tu nguo za kulala. Na hii imesemaje? Siangalie. Yaani kuna namna unatafuta outing. Hapo ndipo umemaliza. Mke wangu kuna siku fundi amekupatia hiyo nguo amepunguza fundi mwenyewe. Mbingu ni ngumu. Wanaanzaga hapo, mbingu ni nini? Ni ngumu. Naomba mimi sijui kama tutafika mbinguni. Mbingu ni ngumu. Sasa wewe kosea, fanya vitu vyote. Ukitaka ujue kama kosa lako ni dogo au kubwa, angalia kugombezo yako na mama. Mfano, unajua mama ana ile kugombeza ambayo unashindwa kujua kama anataka uitikie au hataki. Nasema hivi, wewe si ndio umevunja mama kinyamaza na kuuliza si ndio umevunja. Mama nyamaza si. Sasa nilikuwa nataka nikuelezee mama hiki da. Alafu naongea umetulia tu. Sasa hilo kosa lako unajua kosa sio kubwa. Mfano labda umevunja kikombe. Lakini wewe jaribu fanya unavyofanya, vunja chupa ya chai. Ndio utakapojua kosa la kuvunja sio rahisi. Mimi nishakuta ile siku mtu ametoka sokoni, hey, sio nini nini, kwenye mlango umevunjika. Basi umeridhika, roho yako imetulia. Maliza, shusha na lile kabati lote. Mimi nataka tu nijue katika vitu ambavyo nawaza nikiwa mkubwa Mungu na mimi nikiwa mama, chupa ya chai itakuwa ni chombo essential kiasi hicho. Ni mpya, hata sijaitumia, hata maji haijawekewa. Mwana uiva havijatosha, kashushe lile kabati, babako si yupo. Sasa fanya kosa ambalo ni extreme, hata ongea kabisa. Mfano, mimi na dadangu tushaendaga siku moja tukaenda kuchukua maziwa, tukaenda kuchukua maziwa, alafu tukacheza, unajua njiani, tukarudi kurudi, dadangu ni mpole. Mama akawa, kwa nini mmechelewa? Anakaa mama ni yule mama wa maziwa, amefanyaje? Ametuchelewesha. Haya, tunaingia ndani, yule mama wa maziwa yuko pale nyumbani. Hapo nilijua ukubwa wa kosa langu, maana nilitoka kumsalimia mama, shikamoo. Sasa nikaa nawaza, unashangaa tu. Panga meza. Maji ya kunywa yanakushinda, utaacha kunidanganya kuto kuchukua maziwa magharibi.
Yaani unatafuta relation ya maji ya kunywa na kitu alichokifanya. Lakini trust me, wadada wanaugua pia mtakuja kuwa wamama. Hakuna kitu napenda kama wamama wa Kiafrika. Hebu tujipigie makofi wamama wa Kiafrika. Wazungu ndio watu pekee ambao mwanamume wake akicheat anaweza kwenda pale akamwambia, "Johnston, I didn't like what you did. Really, with my best friend?" Hapambani na best friend. Wanawake wa Kiafrika ndio tunasoma Biblia inaitwa jambo jipya. Mwanamke atamlinda mume wake. Na kuambia rafiki yako atakwambia sentence, mimi if my boyfriend cheats, I will deal with my boyfriend. Iba mume wake. Rafiki yangu hata hayuko tayari kwenda kumwangalia mume wake hospitali, atadeal na wewe. Ushaona sehemu mtu amefumaniwa anapiga mchumba wake? Wewe nani amampeleke mchumba wake hospitali? Atadeal na wewe ipasavyo. Wamama wa Kiafrika wajasiriamali tupo. Hawa ndio wale wamama anafika anajua kabisa hapa ni 600 mafungu matatu ya bamia. Nina 400 funga yote. Na ukikazania kama mama haitoi, haitoi nini? Ungekuwa kweli unauza 600 600 ungeshafungua frame. Hebu funga bwana. Lakini that is the only thing nawapendaga wamama wa Kiafrika. Wewe fanya unavyofanya ndugu yangu, usicheke kipindi cha maombi. Niulize mimi. Mamangu sio anahubiri habari za nyoka wa shaba. Wana mahubiri yao sio mahubiri marahisi sijui nini ha? Wakamwangalia nyoka wa shaba. Wewe kitu kidogo unaangalia tatizo. Sijui ilikuwa ni nini. Nikacheka. Asubuhi nikaamka tu nikasema sijui kichwa kinaniuma, lazima ucheke. Na lazima watu tunamtafuta nyoka wa shaba, unacheka. Kesho yake tena naambia mama sasa sijui mama kuhusu ile ada nini nini. Shule haiwezi kuperform, watu wanaomba unacheka. Yaani ni kitu kidogo huwa kinaenda mara kwa mara. Lakini ashukuriwe sana Mungu kwamba nyie ndio wanawake pekee mnajua kutunza akiba. Ushakuona kama mama wako akamwambia mama naomba hela, akamwambia nayo, anaga. Hata kama amepata rejesho. Mama naomba hela, mwambie baba yako umeshaniona mimi hela sina mia. Sina mia. Lakini nenda siku makucha yamebana kabisa. Huwa anakuaga na hela. Sijui kumuona ameacha kusuka, lakini anaga mia. Hata kama rejesho ndo limerudi, mamangu hajakuwa na mia. Nimelipa hiyo ada yote, nitatoa wapi hela saa hizi? Unaweza tutalala njaa leo, lakini ataleta. Kwa hiyo siku zote nakwambia kama mwanamke atakusaidia kutafuta hela, atakusaidia pia na kutumia. Naitwa Mage.
Ongeza tena makofi kwa ajili ya Mage. Alafu wadada na wamama walioko ndani aisee, mjapiga tena vigelegele kwa ajili yake. Oh, kumbe mpo. Hizo tupo nzuri.
Check, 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 cheka tena. Check, check, cheka tena.